Sababu ya kwanza iliyonipeleka huko huko, nimesema ilikuwa kwenda kuweka mapingamizi kwa wale ambao kwa maoni yangu hawana sifa za kuwa wagombea uchaguzi huu, na nimefanya hivyo, na napenda niwajulishe Watanzania kwamba nimeweka mapingamizi mawili dhidi ya mgombea John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nimemwekea mgombea John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi mapingamizi mawili, na vile vile nimemwekea mgombea Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pingamizi lenye hoja moja. Sasa hoja ya pingamizi la Profesa Lipumba inafanana na hoja ya kwanza ya pingamizi langu dhidi ya mgombea John Pombe Magufuli. Kwa nikizungumza hilo la John Pombe Magufuli, nitakuwa nazungumza na la Profesa Lipumba. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini. Pingamizi la kwanza na lipo kwenye hii fomu ya mapingamizi ya tume, fomu namba 9A, ambayo ndiyo fomu ya mapingamizi, pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea urais au makamu wa rais. Kwa hiyo niliwadai tume jana, walitaka kupotezea potezea, nikaambia nipeni fomu namba 9A. Oh, sasa mheshimiwa, toeni. Wakatoa. Hii fomu imeorodhesha sababu mbalimbali za mapingamizi. Unachotakiwa kufanya ni kutiki kwenye kiboksi cha mbele ya sababu unayoiona. Sawa sawa? Ziko sababu jumla 16. Na sababu ya kwanza ambayo nimemwekea mgombea John Pombe Magufuli pingamizi inasema, iko kwenye kipengele N cha hii fomu ya mapingamizi. Kinasema mgombea hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Sasa ni masharti gani hayo? Ndugu zangu, sheria ya uchaguzi inasema, sheria za uchaguzi na kanuni zake zinasema kwamba mgombea urais baada ya kupewa fomu za uteuzi na kutafuta wadhamini, wale wadhamini 200 kila mkoa kwa mikoa 10 ya Tanzania, miwili ikiwa ya Zanzibar. Akishapata hao wadhamini katika hiyo mikoa 10, anatakiwa kuwasilisha fomu zake kwa tume siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi. Akishakamilisha wadhamini hao wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria, anasubiri tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 ndiyo anapeleka makaratasi hayo, hizo fomu za uteuzi kwenye tume. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye mamlaka kisheria ya kuhakiki hao wadhamini 200 kutoka mikoa 10 ya Tanzania bara. Mnanielewa? Ni tume Na napozungumza tume, na maana wale walioko kule mliko kusema kule, sawa sawa. Na hicho kinafanyika siku ya uteuzi. Sasa siku ya uteuzi ni kitu gani? Siku ya uteuzi ni ile siku ya mwisho ambayo tume imeitangaza kwamba ndiyo siku ya mwisho ya wagombea urais kuwasilisha fomu zao za uteuzi. Kulikuwa kabla ya jana, kulikuwa na maneno mengi kwenye mtandao, mengi ya watu wetu na wengine sio watu wetu sana, yakishauri wagombea hivi: pelekeni fomu zenu mapema. CCM wamepeleka zao mapema. Ukipeleka fomu kabla ya siku ya uteuzi, imekula kwako, kwa sababu umepeleka fomu kabla ya siku ya uteuzi. Na siku ya uteuzi ambayo tume iliitangaza ni jana tarehe 25 mwezi wa 8 2020. Sasa huyu mgombea Magufuli alifanya nini ambacho kinamuondolea sifa ya kuwa mgombea? Ametafuta, inaelekea, mimi sijamuona huko nilikokuwa na wala kumsikia, lakini inaelekea ametafuta wadhamini mikoani Tabora, Singida, Pwani, Zanzibar, huko Pemba, Dar es Salaam, kila mikoa 10, na akawapata hao wadhamini wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Badala ya kupeleka, kusubiri apeleke fomu hizo za wadhamini kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku ya uchaguzi, mgombea Magufuli akaanza kuwapelekea wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo. Kwa hiyo ukiangalia yale mafomu yake ya uteuzi yamegongwa muhuri, mengine Tabora mjini, mengine Kibaha, mengine Pemba, mengine mjini Magharibi, ili mradi hakuna mdhamini hata mmoja kati ya hao 2000 aliyehakikiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuna. Hakuna. Mnanipata? Sasa sheria inasemaje? Sheria inasema hivi, sheria ya uchaguzi kifungu cha 32(1) cha sheria ya uchaguzi kinasema kila mgombea urais atawasilisha fomu za uteuzi kwa namna na mahali kwa kadri itakavyoelekezwa na tume, si zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi, kwa idadi ya fomu kama itakavyoelezwa na tume, na ambazo zitakuwa na mambo yafuatayo. B inayohusika na sisi ni majina na anwani za wadhamini, na C ambayo vile vile inahusika na sisi ni namba za kadi za mpiga kura za wadhamini. Kwa anatakiwa apeleke kwenye tume ili tume ya hakiki majina na anwani za wadhamini na namba za kadi za wapiga kura waliomdhamini. Yeye badala ya kupeleka kwenye tume amepeleka kwa wakurugenzi aliowateua huko mikoani. Imekula kwake. Sasa sio tu imekula kwake, sio tu imekula kwake, ameingizwa chaka. Sitaki kusema ameingizwa kwenye choo cha nani. Ameingizwa chaka na tume aliyoichagua mwenyewe. Wamemuingiza chaka kabisa. Kwa nini? Kwa nini?
Ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina mamlaka kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, maafisa mbalimbali wa tume na watu mbalimbali ambao wanafanya majukumu mbalimbali wakati wa uchaguzi. Tume ina mamlaka hayo, sawa sawa. Na kwa hiyo mara nyingi katika kila uchaguzi tume huwa inatuletea nyaraka hizi: maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi. Sawa sawa. Haya maelekezo tume imeyatoa kwa mujibu wa mamlaka yake chini ya kifungu cha 126 cha sheria ya uchaguzi. Sasa kifungu hicho cha sheria ya uchaguzi kinasema tume inaweza kutoa maelekezo ya ujumla au mahususi kwa msimamizi yeyote au mtumishi wa tume au mtu yeyote anayehusika na uchaguzi, ili mradi tu maelekezo inayoyatoa yasiwe kinyume na sheria ya uchaguzi au kanuni za uchaguzi. Mnanipata? Toa maelekezo yote unayoyataka ili mradi tu yasiwe kinyume na sheria. Mpo hapo? Sasa ilichofanya tume katika haya maelekezo kwa vyama vya siasa na kwa wasimamizi wa uchaguzi ni kwamba imeandika humu, imetoa maelekezo humu kwamba wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais watapaswa kuwasilisha fomu za uteuzi kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambalo wadhamini wametoka. Hii ni haramu. Hii ni haramu. Kwa sababu sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi zimesema wanapeleka fomu za uteuzi kwa tume. Kwa tume. Kwa tume. Kwa hiyo tume imetoa maelekezo ambayo yanapingana na sheria ya uchaguzi, yanapingana na kanuni za uchaguzi. Mnanipata? Imetoa maelekezo haramu. Na kama ni maelekezo haramu, hayakupaswa kufuatwa. Mnanipata? Tume vile vile imetoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo kwamba wagombea au wadhamini wao watawasilisha fomu zao kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ili watoe uthibitisho wa wadhamini. Hivyo tume inamwelekeza msimamizi wa uchaguzi katika kila jimbo ambalo wadhamini wametoka kutoa uthibitisho wa wadhamini hao kwa kujaza sehemu husika katika fomu namba 8A kwa kuweka jina kamili, saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi. Maelekezo haya vile vile ni haramu kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo hawana mamlaka yoyote kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ya kufanya jambo lolote kwenye fomu ya uteuzi wa mgombea urais yeyote. Sasa sisi tumetembea mikoa mingi sana, mikoa 17. Na kuna watu wasiojua sheria hawa walikuwa jamani, maelekezo yanasema mwende kwa wakurugenzi, na wengine ni wa kwetu. Wengine ni wa kwetu, ukiwaangalia unafikiria wanajua jua. Yaani nyinyi mmekaa na Lissu miaka yote hamjaelewa. Nikawaambia hivi, sikilizeni. Mimi nafahamu sheria za uchaguzi kwa sababu nimekuwa wakili wa wagombea wetu walioshtakiwa tangu enzi za Dr. Slaa. Kama kuna mwanasheria anayejua sheria za uchaguzi nchi hii, ukihesabu watatu ukanikosa, hapo hujafanya sawa. Kwa nikawaambia, kwa sababu mimi ndiye mgombea na ndiye mjuzi wa sheria, tutaenda kwa mujibu wa sheria.
Wanaotaka kufuata matango pori ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na waende. Mimi sitaenda njia hiyo. Sawa sawa. Kwa tumekusanya wapiga kura wetu, wadhamini wetu. Jana siku ya uteuzi tukapeleka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakataka kuleta za kuleta, nikawaambia aha, niambie ni sheria inasemaje. Sheria inasema, sio maelekezo, sheria. Maelekezo yanatakiwa yasiende kinyume na sheria. Kwa hiyo niambie ni sheria inasemaje. Ah, sasa unajua mheshimiwa, unajua tunataka kurahisisha. Huwezi ukarahisisha mambo kwa kuvunja sheria. Unanisikia nyie mapolisi mnaosikiliza? Huwezi ukarahisisha mambo kwa kuvunja sheria. Kwa mimi nikawaambia, niambieni sheria yangu mlionipa, na walinipa nakala wenyewe. Kaambia sheria mlionipa inasema hivi, hii inasema nilete wadhamini kwenye tume, sio kwa wakurugenzi. Kanuni mlizonipa wamenipa wenyewe, hizi hapa zinasema nipeleke majina ya wadhamini kwenye tume, sio siku ya siku ya uteuzi. Sasa Magufuli wengine wamewapata tarehe 7 mwezi huu, wengine tarehe 8, wengine tarehe 10, hakuna aliyempata aliyemsainisha hata mmoja tarehe 25 jana, hakuna. Kwa hiyo aliyehakiki wadhamini ni mtu haramu, hana mamlaka hayo. Na siku waliohakikiwa hao wadhamini sio siku ya uteuzi. Fomu ya uteuzi wa John Pombe Magufuli imerudishwa kinyume na masharti ya sheria ya uchaguzi. Na kipengele N cha fomu ya mapingamizi ndicho kinavyosema. Kinasema mgombea hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Mnanipata? Ndio. Kwa tutaenda mdogo mdogo, tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Pingamizi la pili ambalo ili pingamizi la kwanza linamhusu Profesa Lipumba vile vile. Niliangalia angalia wengine nikawa muda vile vile ulikuwa mdogo nikaa na wengine hawana shida sana. Sasa mzee Spunda anataka kutulisha wali nchi nzima, tunamwekea pingamizi. Kwa hiyo hilo la kwanza ni la mgombea Magufuli na mgombea Lipumba. La pili ni wagombea, mbona mnanuna? Ni wagombea. Tunaenda kwa majina yaliyowekwa na tume ba. Fomu inasema jina la mgombea, haijasema jina la rais. Pingamizi la pili hili linamhusu mgombea John Pombe Magufuli peke yake. Linasema hivi: mgombea huyu hajaambatisha picha kwenye fomu za uteuzi. Hajaambatisha picha. Sasa hebu tuzungumze picha. Sawa sawa? Sawa sawa, eh? Tuzungumze picha iliyopo pale. Tuanze na sheria, kwa sababu ni mapingamizi ya kisheria. Hatuendi yale yanayozungumzwa na wale mnaowafahamu. Haya yako kwenye sheria. Sawa sawa? Kifungu cha 38(4)(b) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: Kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha za mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, zilizopigwa si chini ya miezi 3 kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Sasa hiyo ni sheria. Tunaenda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Kanuni ya 37(4)(a) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema mgombea urais anayependekezwa atawasilisha kwa tume sio zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi fomu yake ya uteuzi pamoja na picha 4 za rangi za ukubwa wa picha za hati ya kusafiria zilizopigwa siku za karibuni. Sasa kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Mnafahamu passport size?
Yes.
Si mnafahamu?
Ndio.
Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaweza ukapiga passport umeangalia hivi, mpiga picha yuko hivi?
Hamna.
Hiyo ni passport size.
Hamna.
Ukikaa hivi?
Hamna.
Eh? Hapo umenena mbele. Na leo nitakuunga mkono kwenye picha ya passport size. Inatakiwa unamwangalia mtu usoni, unaangalia kamera pale ili macho yako yaonekane na masikio yako yaonekane. Hiyo ndiyo picha, na ikatwe kwenye ule ukubwa wa passport size. Sasa kuna mabango mengi sana hapa ya Magufuli yamewekwa, mkayaangalia amekaaje. Halafu mabango, picha hiyo hiyo iliyosambazwa nafikiri nchi nzima kwenye mabango, ndiyo picha ambayo ameipeleka kwenye tume. Amekaa hivi. Kwa kinachoonekana kwenye ile picha ni nusu uso. Nilijaribu kuangalia kama kuna sikio, hakuna. Hiyo sio picha ya passport size. Hiyo sio picha inayotumika kwenye hati za kusafiria. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa niendelee. Kwa amepeleka picha ambayo sio passport size. Inaweza ikawa ni picha nzuri sana kwenye kampeni na nini, lakini sio picha ya kupelekwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuiambatanisha na fomu za uteuzi. Sawa sawa? Sasa kifungu cha 38(5) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu kidogo cha 4 cha kifungu cha 38, uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili. Sawa sawa?
Sawa mzee.
Uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu cha 38(4). Sasa ni nyaraka zipi hizo ambazo zimetajwa katika kifungu cha 38(4) ambazo isipokuwepo hiyo nyaraka imekula kwako? Sawa sawa? Kinasema kifungu kile 38(4) b, kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha kama ambavyo imeelekezwa na tume. Sasa tume imeelekeza katika makabrasha yake haya, katika maelekezo yake haya, imeelekeza upeleke picha ya passport size. Picha ya passport size unamwangalia mtu pa ili uonekane masikio na macho. Ukikaa hivi imekula kwako. Kwa hiyo, waheshimiwa waandishi wa habari, Wa Dodoma. Hayo ndiyo mapingamizi tuliyoyawasilisha leo, na tumeomba hivi kuhusiana na pingamizi la kwanza. Kuhusiana na pingamizi la kwanza nimesema hivi: kwa sababu zote hizo nilizozitaja, ninaiomba tume ikubali hoja hii ya pingamizi na itumie mamlaka yake chini ya kanuni ya 39(8) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kufuta jina la mgombea John Pombe Joseph Magufuli kutoka kwenye orodha ya wagombea walioteuliwa. Na nimesema hayo hayo kwa pingamizi la pili, na nimesema maneno hayo hayo kwa pingamizi linalomhusu Profesa Lipumba.